كتابك العظيم من كلامك القديم آية نقرأ. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. أما بعد، معشر الحاضرين، Sheikh wetu wa wilaya pamoja na daki yetu na masheikh zetu na wazee wetu kwa jumla, tumesimamishwa mbele yenu na mlezi wetu, shekhe wetu Shekhe Mahmud bin Shekhe Nuruddin bin Shekhe Hussein Al-Ghassani. Ametupa amri kusimama katika uwanja huu ili tumueleze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashar hadhirina, kumweleza Bwana Mtume ukweli wa kumweleza ni kazi kubwa mno, kwa sababu Mtume ni baharu la sahila la, ni bahari ambayo haina ufukwe. Na nikumbusha hilo zile beti za Maulana Ali al-Habshi, beti zake mbili alizozitunga kwa kupitia baharu kamil, mutafailun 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 mutafailun. Asema Maulana al-Habshi katika beti hizi, asema kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhtafi wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Sallu ala nabi. Asema Maulana al-Habshi kamulat mahasinuhu falau ahda sana, yamekamilika mema yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau yatoa hidaya nuru ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lilbadri, kumpatia mwezi, hina tamamihi lam yuktafi, pale unapotimia mwezi ule, lam yuktafi, haupati kwa sababu ya kutoa hidaya na nuru ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mbele akasema, na ndiyo wajhu dalala iko hapo, asema wala tafannuni wasifihi biwasihi, na juu watu wa fani wa kumweleza Mtume kwa sifa zake, ati wasimalize wapi bwana, yafna zamanu wa fihi lam yusafi, zitamalizika zama, lakini watakuwa bado hawajamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukweli wa kumweleza. Na ndio maana nikasema kumweleza Bwana Mtume ukweli wa kumweleza ni baharun la sahila la, ni bahari ambayo haina ufukwe. Kwa hivyo basi kila mtu akija akatabaruku na kumweleza Bwana Mtume sifa zake, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, tabia zake alikuwa hivi, lakini kuzimaliza hata huwezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio alimuumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamsifu kwa sifa nyingi ndani ya Qur'ani, wadduha wal-layli idha saja, na aya nyingine, lakini mwisho akaanguka akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Maashara alhadhirina, tuliangalia hii aya wa innaka la ala khuluqin adhim, hapa ndio utakiona cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu kaapa hapa, wa innaka la ala khuluqin adhim, kuna taukidi zaidi ya moja, na tunaambiwa katika balagha zikija taukidi zaidi ya moja, kana kwamba kuna mtu anabishabisha, sasa analetewa taukidi kutiliwa uzito jambo kama lile. Wa innaka, hakika wewe Muhammad, la wallahi, ala, uko juu kabisa, khuluqin adhim, na tabia zilizokuwa tukufu. Hakuambiwa na tabia tukufu, hapana, zile tabia tukufu wewe Muhammad umezikalia juu. Sallu ala nabiyikum. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Jabal Abi Qubays na jabal lingine, sisi tumekuja, amri yako tu. Mwenyezi Mungu anasema tamko lako tu, wale watu waliokupiga mawe wale tuwaweke kati ya majabali haya mawili, tuwaminye wapilie mbali. Lakini angalia upole Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakusema hivyo. Alisemaje?
Inni la arju an yukhrija Allah min aslabihim man yatawalla. Sallu ala nabii. Mimi nataraji kwamba atatoa Mwenyezi Mungu kutoka katika migongo ya hawa walionipiga mawe watu watakaye kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu sawasawa. Na kweli kule Taif wametoka wanazuoni wengi katika Saudia kule, wanazuoni wengi wametoka waliotunga vitabu, mijadala kwelikweli, wametoka kule waka sababu ya neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni la arju an yukhrija Allah min aslabihim man yatawalla. Lakini upande mwingine Nabii Nuh alayhi salatu wassalam aliposhindwa na watu wake alisemaje? Kwanza alilalamika, rabbi inni maghlubun fantasir, nimeshindwa, ninusuru. Analalamika kwa Mola wake. Sehemu nyingine anasema fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Mwenyezi Mungu akaonyesha utendakazi wake, fafatahna abwaba samaa bima'in munhamir. Kabla ya hapo alilalamika akasema, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Analalamika Nuhu kwa Mola wake, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ee Mola, nimewalingania watu wangu usiku na mchana ninawalingania, falam yazidhum du'ai, wala hakuwazidishia ule mlinganio wangu illa firara, isipokuwa ni kukimbia tu, kana kwamba ninawafukuza, njoni. Kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kila ninapowalingania nikiwaita ili wasamehe, ja'alu asabi'ahum, hujalia ncha zao za vidole, dhikru kullu biiradati juzi,
Ja'alu asabi, sio kidole chote, ja'alu asabi'ahum, hujalia ncha za vidole katika masikio yao,
wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, wakafanya kiburi cha hali ya juu. Nuhu analalamika, Mwenyezi Mungu ndo anaonyesha utendakazi wake. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukapasua milango ya mbingu kwa maji yanayoteremka vizuri mno. Wafajjarna al-ardha uyuna, tukapasua ardhi chemchem. Faltaqa almaa, yakakutana maji ya juu na ya chini, ala amrin qad qadir, wa hamalnahu ala dhati alwahi wa dusur, tukambeba Nuhu katika chombo kilichotengenezwa na mbao wa dusur na misumari. Chombo hicho tajri biayunina, kinakwenda kwa hifadhi yetu. Usifasiri macho ayun ukasema macho, na kwa kuwa jamu taksiri basi yanaanzia matatu, ukamfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Sasa ufanyeje? Mwangalie mwenyewe Haru Tauhidi anasema wa kullu nafsin awhamat tashbiha awilhu au fawidhu tanziha. Sallu ala nabii. Kila nafsi ambayo maneno yaliyokuja yanayomfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe yafanyie tawili, yafanyie tawili.
Tajri biayunina,
kinakwenda chombo hicho kwa hifadhi yetu, jazaan liman kana kufir, hayo ni malipo kwa yule ambaye watu wake wamemkataa. Tuko katika uwanja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, katika bahati tuliyokuwa nayo ni kupata nafasi kama hii ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukusanyika hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanye bidii ya hali ya juu kiasi kwamba tutavuna ya kuvuna katika salatu ala nabii, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1 kwa 10 na kwenda mpaka unaachwa huru na moto kwa sababu ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usitoke hapa ndugu Muislamu ukaacha kupata thawabu za kumsalia Mtume. Mazungumzo tu watu wanamsalia Mtume wanavuna, wewe habari na Mtume huna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.